Wewe uliambiwa watu watakuja mia ngapi? Shishi. Maanake Shishi Food wanasema kwamba wenyewe walitegemea watakuja watu 300. Ulipewa hela za watu wangapi? Bwana, misosi kwa kumwaga Nandy Festival najua amemaliza kupanga. Au jahaha? Nimefuta kauli. Kwa niaba ya Nuh Mziwanda na kuomba radhi kwa yale yaliyotokea. We back again. Tunaye Bwana Shemu Romy 3D yuko hapa, kwa everything is going good, no problem. Muhaho. Also bwana hao wengine watafuata. Wakina Fred Vunjabei watafuata huko. Tunaanza sisi too much money wapo watakuja mbele. Bora mngetuita ndugu yangu. Maana meza inaanzaga meza ya wasanii tunaenda. Bongo Movie wako pale. Inayofuata meza Bongo Movie, baadaye unasikia too much money na wewe wanakuaga ni wa mwisho mwisho na ni watata matajiri. All in all tuko vizuri ndugu yangu. Kama vyakula tayari, Shishi Shilole. Hivyo vyakula usitegemee utarudi navyo Shishi Food, tunakula vyote, matunda nini vingine tunabeba tunapelekea watoto wetu. Hakuna utakachorudi nacho, umelipwa. That's enough. Enough. Mambo ya kuombea chakula. Mungu Baba. Mungu Baba, vijana wako tuko hapa, unatuona, umetulinda mpaka sasa hivi tunacheza, tunacheka. Tumekunywa na wewe umeona. Ni muda wa kupata na sisi chakula ili uweze kuendelea kutupa nguvu. Kesho twende tukatumikie watu wa Kigoma, wanaobaki Dar es Salaam waendelee, wakina Too Much Money wakaoe, kwa sababu ni watu ambao wanazunguka, ni watu wa mizunguko mingi. All in all, amina. Baada ya watu kumaliza chakula chote.
DJ. Mwana VIP hiyo, salimia watu nani hapo? Salimia watu kidogo, wapungie hata mkono. Haya, na timu yako karibuni huku. Haya, karibuni hapa. Basi naomba tucheze kidogo basi, tucheze kidogo. Baba Levo unatafuta lawama wewe.
Nimejileta mimi no Bill na
Bwana Stamina kokote ulipo, Linet. Stamina na Linet kokote mlipo.
tulie sasa.
Wakati wengine nao wanakuja taratibu.
We mhudumu leta pombe.
Baba Levo unasema?
Kwamba naamini itakuwa ni bora zaidi, itakuwa ni EP bora.
Okay.
Nimekaa hapa kwa muda, lakini baadaye atakuja hapa Billnass.
Movement za Nandy unazungumziaje? Tunaona yuko na festival leo usiku, anazindua EP yake.
Anaonesha nguvu ya sanaa alionayo, lakini pia ameonesha nguvu ya hela. Unaweza kaona sanaa una hela kama Msechu, sanaa kubwa hela hamna.
Una maana
Sababu mwache mtu anywe
mziki bila hela.
hauwezi, bora uviache. Bora uviache. Ndio maana umeona hata mabantu waliamua kujikakamua kwenda South Africa, lakini hawakupata kolabo ya kule, walienda watupu, hawakuwa na hela vijana.
Sawa sawa.
Yeah.
Nandy leo anazindua EP yake. Baba Levo, kwa upande wako wewe labda tutegemee lini utaachia EP, album?
Mimi siwezi kuachia EP wala albamu kwa sasa hivi kwa sababu sina wateja, sina wateja. Nitaachia EP nitamuuzia nani mimi ndugu yangu? Nandy ana wateja tayari, mashabiki wengi. Mimi ndio niko nakusanya kusanya mashabiki ili baadaye nikiachia na mimi nipate watu wawili watatu wa kununua. Yeah, that.
Lakini unapendwa Baba Levo.
Napendwa na nani ndugu yangu? Wewe ndio unajua mashabiki.
Una mashabiki pia.
Basi ndio tutaona.
Pengine wangetamani kusikia siku moja ukiachia EP vile vile.
Yes, Mungu akisaidia inshallah, tutakuja kufanya hapo mbeleni, kwa sababu hata birthday nina miaka zaidi ya 10 sijawahi kufanya birthday yoyote zaidi ya hii ambayo amekuja kuniandalia Nandy Kigoma ya mwaka huu. Nategemea itakuwa kubwa pia Kigoma pale Kidiama Beach. Yes, that is, yeah.
Baba Levo, pengine kwa baadaye una malengo ya kugombania tuzo fulani kwa siku za usoni?
Tuzo. Sijui kama wataniweka kwenye kategori gani. Lakini naamini mziki wote tunaimba mziki. Kwa hiyo Mungu anaweza kasaidia ukaniweka kwenye kategori nikachukua. Kwa sababu nilitoa mwaka jana, nilitoa Haina Law. Ingeingia kwenye tuzo za wana hip hop, mziki wa hip hop, ningewaangusha kina Stamina hawa. Wangetulia hawa. Lakini Haina Law ikakutana na corona, ikawa ni corona morona. That is, nendeni kwa Stamina.
Sawa. La mwisho, maoni yako ni yapi? Tunaona Chibu anawakilisha kimataifa kwenye tuzo za BET, lakini kuna watu wanasema ni bora wampigie kura Burna Boy wakitoa sababu zao maalum.
Diamond. Ni wachache.
Maoni yako ni yapi kwa ambao pengine wanakataa nafasi kama hiyo kwa Mondi?
Mimi ukiniuliza kwa watu wanaomkataa Diamond kwenye kupigia kura BET, nasema hivi, waendelee hivyo hivyo kwa sababu watashindwa kama walivyokuja. Kwa sababu hata umeona Nandy, watu wengi tunampenda na kila kitu. Akienda uwanjani anasema mikono juu, akipunga mikono juu. Kuna wengine ambao huwa hawapungi lakini huwa wanafunikwa na wale wengi ambao wamepunga. That's enough. Kwa hiyo wale ambao wanamchukia Diamond waendelee kwa sababu watadhalilika hapo soon. That's enough.
Nandy basi kidogo hapo, swali moja kwa Nandy.